Kazi pamoja. Kwa nini wewe ulipigia yule simu? Tunafanya ofisi moja. Hakuna kitu kingine waliulizwa ati mbona mnapigania masimu. Sasa watu iko ofisi moja kupigania masimu iko makosa gani? Because waliletea mimi chat ati huyu anaitwa Munene anaongeaga na Ngunjiri, Ngunjiri anaongeaga na Theuri, wanaongea mara mingi. Sasa political advisor moja ni advisor wa youth, moja ni political advisor. Watu ambayo wanafanya kazi in one office watakosa kuwa wanaongea namna gani? Lazima waongee. Mimi nataka nikwambie hiyo kitu haina miguu, haina mikono, haina mwelekeo, ni kitu ya kujaribu kunipaka matope kwa wale watu ambaye wanataka kuniangusha. Wamejaribu kunitafutia makosa kila pande, natafutiwa makosa hii, natafutiwa makosa hii. Juzi walikuwa wanasema huyu mtu hapana kuja mikutano ya rais. Mimi nikaeleza siko pale kwa diary, kwa hivyo sina njia ya kujua ako wapi. Wakanyamaza. Wanajaribu kusema hii, mimi ninatafutiwa makosa, lakini ile iko ni kwamba kuna watu ambaye hawapendi mimi kwa sababu ya kuongea ukweli. Unajua mimi ni mtu ya kuongea ukweli. Mambo ya finance bill, mimi nitoa maoni yangu, sema vile mimi naona namna hii, namna hii, namna hii, hapa iko shida. Wengine hawezi furahia mambo ya kubomolea watu. Mimi nasema maoni yangu ni hii: sisi tuliahidi watu ya Kenya hatutabomolea watu bila kuwapatia fidia ama kupanga pahali wataenda. Sasa mnasema tuwabomolee na ile ahadi tulipatia Wakenya. Watu wengi wako shida na mimi sana kwa hiyo, lakini mimi unajua, mimi ni Mkristo na mimi vile nililelewa na wazazi wangu walinifundisha mambo ya ukweli, na kama ukweli hautakikani labda wanifukuze kwa serikali, kwa sababu sasa mimi siwezi badilika. Sasa unajua unafika pahali niko miaka 59 sasa, kwa miaka 59 I cannot change.
Na huo
Najua mimi sasa ukweli iko kwa damu yangu, iko kwa mizizi yangu, mimi niko hapo. So mimi nitaendelea kusema ukweli at any one time, na mimi niko hapo na ni mambo ambayo siwezi badilika.
Huo mpango ambao unasema wa kufukuzwa huko sasa, kabla okay. Wajua Deputy President ulilaumu sana NIS na kwa hizi inconsistencies zenye tutaona, kwa sababu President alisema mambo ya Ford Foundation, akasema mambo ya Uhuru Kenyatta, sasa anasema ni wewe na ofisi yako. Do you still stand na
Ndio nilisema iko shida. No. Si nilisema Mombasa iko shida somewhere. Because sasa president amesema ni Ford Foundation. Juzi ameenda kutembelea Ford Foundation. Sasa what are we saying as a country? Rais wa Jamhuri ya Kenya amecondemn Ford Foundation, ndio ilitoa pesa ya kuleta maandamano Kenya. Ndio huyu wako Washington ameenda kuwatembelea. Sasa what are we saying? Unajua sasa ukijiuliza tuko wapi? Bora wanasema ni Uhuru Kenyatta, bora wanasema ni Rigathi Gachagua, bora wanasema ni nchi jirani, which is which? Na ndio nilisema iko shida, na hiyo hata wewe unajua iko shida. There is a problem somewhere because useme ni hii, Thursday useme ni hii. Sasa unapotosha Wakenya.
Wewe Deputy President unahudhuria vikao usalama Security Committee, na mbona haya maneno huku yasema kwa Security Committee kwamba
Mimi nahudhuria. Sasa ile ile ninasema kwa security, najua mambo ambaye tunazungumza huko ni ya siri ya huko, si tunazungumza huko.
nauliza hayo mambo yenye ulisema Mombasa, mbona huku yasema kwa Security Council? Yeah.
Lakini ilifika pahali nilitaka, wakati huo niliongea Mombasa kwa sababu Kenya ilikuwa ina maswali mingi, na mimi ni kiongozi pia, hata kama niko chini ya rais, pia mimi ni kiongozi, na Wakenya pia walitaka kusikia kwangu maoni yangu ni gani, na mimi nikasema hao watoto wasikizwe, na walisikizwa kwa sababu nilipima na nikaona iko haja wasikizwe.
Naam.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimekiri na nimesema ya kwamba iko shida na finance bill na Wakenya, kwa sababu nilikuwa nimewasikiza, na ikabidi mimi nitamke kwa sababu Wakenya walitaka kujua deputy president anasema nini. Nikasema tusikize Wakenya, tukue tukiwasikiza, na kama tungewasikiza hatungefika hapo siku hiyo. Hiyo ndio ilikuwa maoni yangu na ilikuwa msimamo wangu na ningali nasimama hapo.
Lakini mbona hamna msimamo mmoja na bosi wako rais? Rais akisema finance bill iko sawa, wewe unasema tunafaa tuiangalie. You're not speaking from the same script.
Mimi, mimi sina utofauti yote na rais, lakini mimi ni mtu ya ground.
Okay.
Mimi lazima nisikize ground.
No.
Asante. Deputy President, umesema hii maneno yote ni ya kuwekelewa. Wale watu wanakupiga kwa hii vita, viongozi wa bunge ni wa chama ya UDA na watu wa karibu wa president. Huyu president wetu tunajua ako na uwezo wa kuambia wabunge wacha ama fanya. Vile aliwaambia wafanye finance bill, kama wananchi wanakataa na wakakubali, tunajua akiwaambia wacha, hiyo vita itaisha na iishi. Umesema Wakenya sio wajinga, ni kuonyesha hapo kuna shida kati yako na your boss.
Hiyo mswada vile nilisema siku nilikuwa na interview, bila idhini ya rais hawezi fika bunge. So ikifika bunge ni rais ameidhinisha. Hiyo ndio ukweli. Najua kila chama iko na vile inafanya kazi yake, na ni kweli rais akiwaambia wache watawacha. So kama wanaendelea, yeye ako hapo kwa hiyo mpango.
Thank you. Umekuja vizuri sana sasa. Sasa tunauliza, and you say you are truthful man. Kwa siasa tunajua kuna ile tunaambiwa na kuna ukweli. Leo hii get to your truthful realm, utuambie ukweli, shida yako na the president inatoka wapi?
Mimi sijui kwa sababu Wakenya wanaona. Vile umesema Wakenya wanajua hali hiyo, shida hiyo mswada inatoka, Wakenya wanajua inatoka. Mimi sijui president shida yake na mimi ni gani, lakini mimi najua watu wengi sana karibu na yeye hawataki mambo yangu kwa sababu ya kusema ukweli. Juzi nimekuwa pale Kitale, huyu mheshimiwa senator anaitwa Onyonka akaongea mambo ya ndani, akapiga serikali sana. Mimi sikusema kitu, nikanyamaza. Mtu mmoja ya serikali tuko naye akanipigia simu kunisomea, kwa nini hukutetea serikali? Nikasema siwezi tetea kitu sijui, nitatetea namna gani? Mimi siko hapo. Hizo vitu ndio naletea mimi shida, kwa sababu angetaka niende pale nianze kung'ang'ana na senator kusema hii Adani iko sawa. Sasa mimi nitasema iko sawa namna gani? Mimi sijahusishwa, sielewi. Na nikisikiza Wakenya hawaitaki, na mimi ni mtu ya watu. Mimi ni mtu ya watu. Kwa hivyo mimi kuna yale mambo ambaye ninaamini, ambaye mimi ninatetea. Mimi natetea ile kitu ambayo iko sawa, ile inafuatana na katiba na sheria, ile ambaye inafuatana na ile ahadi tulipatia Wakenya. Ukiniambia nitetee ubomoaji ya manyumba ya watu, siwezi, kwa sababu mimi mwenyewe kwa mdomo yangu, kwa niaba ya rais pale Kasarani, niliahidi wananchi ya kwamba katika utawala wetu hakuna siku tutabomolea watu bila kuwapatia makao. Hiyo mimi hapo nakuwa na shida. So ndio unasikia mimi nikiambiwa ile mambo yote iko sawa, mimi natetea. Ile kazi nimepewa ya majani chai mimi nafanya, kupigana na pombe mimi nafanya. Hapana, siwezi. Kama kufukuzwa ni kwa sababu ya hiyo.
Miaka 2 kuma thirikari Kenya Kwanza kumba kwithirwa igitonya kiri thirikari, na withirite wi deputy president kwa miaka 2 na bugitanagiria ngugi na president na thirikari yonthe. Antu ba Kaunti ya Meru baringienda kwithirwa bakimenya nandi Meru, Tharaka Nithi, ugwe deputy president miaka 2 kuri gitunda uromba kurikana narua kinya riria ajumbe bakurwa nagwe bakethira bakirwa na ajumbe bakiuga deputy president riria arari miaka 2 kuri murandi fulani arejire naju kuri gintu giki barombere kwithira bakithithia.
Mic yako.
No ikuronekanire muyuthi umwe ugwitwa Kipembe, sijui kama unamfahamu. Na Kipembe omba kwithirwa akiuga niwe wabangire maandamano ja Gen Z county ya Meru, ndikumenya kethirwa nukumumenya. Na kia mwisho, deputy president, kuri kagita wetire airport gwikia president, kuri kagita wetire airport, na kagita karia wari airport kuri muntu munene muno wa thirikari ombere kwithirwa agigwita stupid maita jatano. Antu bakara bakiuragia muntu uu ogwitire stupid thirikari neji, kethira we womba gwitikiria withira ukibera bamenya muntu uria urumire deputy president. Thank you.
Kwanza mimi, kwa hivyo wajumbe hawezi laumu mimi ati kuna project nimeleta Meru. Mimi sina budget kama naibu wa rais ya kuleta project Meru. Mimi ni msaidizi wa rais. Hakuna project imekuja ni ya serikali, sio ya naibu wa rais. So mimi ni msaidizi. Lakini kwa ile patia Nilifanya conference ya kahawa hapa Meru mwaka 2023. Na tangu tufanye hiyo conference ya kahawa, bei ya kahawa imeanza kwenda juu kiasi. Tumeenda pale, tumefungua Nairobi, fungwa, watu ya Meru, watu ya Embu, watu ya Tharaka wanaweza kuuza kahawa yao. Hiyo mimi nimefanya. Mabadiliko kwa chai mwaka huu imekuwa mzuri. Ni mabadiliko ambayo mimi mwenyewe nimefanya. Nimeongoza, nilipatiwa hiyo kazi na rais, nimefanya. Na matunda yake inaonekana. Vita dhidi ya pombe haramu, kazi ingine. Kwa hivyo, kwa ile kazi nimepewa, niko na kazi mimi naweza jivunia hapa Meru, hapa Embu, niseme hii ni kazi yangu. Mambo ya projects za serikali, hiyo ni jukumu ya serikali yote. Na huwezi laumu naibu wa rais useme kitu fulani haijafanyika, kitu fulani haijafanyika. Hiyo kijana ya Gen Z mimi simjui, yeye aliongea pale. Kama kuna mtu najua hiyo kijana si ni babake, mimi simjui. So nimekuja kuambiwa hapa baadaye ni mtoto ya fulani. Na nikapiga sura nikaona ni kweli. Lakini mimi simjui, alikuja akaomba microphone. Sisi unajua ni watu ambaye na tunaheshimu watu wote. So kama iko kijana anataka kuzungumza anapewa, iko mhubiri alikuwa hapo akapewa, iko mtu mwingine alikuwa hapo akapewa. Nafasi mtaweza kuongea. Mambo ya airport nilisema iko, nilipigiwa kelele sana hapo na kutukanwa na kutishwa, na ni sawa. Na sitaki nipitishe kutoka hapo. Kutishwa, kuuziwa uoga, mambo mingi ilifanyika hapo na ni sawa.
Anauliza, anataka Wakenya wajue huyu mwenye alitishia deputy president, a second in command, ni nani?
Watu ya Kenya ni watu werevu. Next question.
Deputy President, nĩ ũma ũvoro wa njovi nũkoretwo ũrivanĩte naguo, lakini Karima Embu County njovi icio nĩ icokete rĩngĩ na rĩu iraoka icenjetio mariĩtwa. Nĩ kwangĩkorwo mothe njara kavinda gaka, ndũraruta wĩra ũrĩa.
Iko watu katika serikali yetu wanataka kuharibu kazi yangu ya pombe. Kazi ya pombe nilipewa na rais na nikafanya na nikakamilisha na nikampatia report mpaka kwa cabinet na akafurahi. Tukiwa mkutano Nyandarua, nikamwambia rais kwa kanisa, hii kazi rais ulinipatia ilifaulu, lakini iko watu katika ofisi yako wameanza kupeana mabarua kwa zile kampuni tulifunga, ndio waharibu kazi mimi nimefanya. Lakini sio mimi wataumiza, kwa sababu mimi sikunywi pombe, watoto wangu hawakunywi pombe, ni watoto wetu ambaye wataumia. Mimi ningetaka kuomba wale watu wako kwa serikali, hata kama unataka kuhangaisha Rigathi Gachagua na kuharibu kazi yake, hakuna haja kurudisha pombe haramu katika Kenya ndio ati naibu wa rais aonekane yeye ni bure. Kila Mkenya anajua kazi nilifanya. Hata ikiharibika, watu wote wanajua mimi nilifanya. Ile yangu ni kuambia wananchi ya kwamba iko njama ya kuharibu hiyo kazi, ya kurudisha barua maleseni kwa zile kampuni ambazo zilikuwa zinauza pombe ya kuua watu, ya kuambia polisi wasiende kukamata hii watu, ya kuambia administration hapana kamata hii watu. Hiyo mpango iko ya kuharibu. Na mimi nauliza hawa, tafadhali tuweke siasa kando, tujaribu kujiuliza manufaa ya hii kazi Deputy President aliongoza ni gani kwa jamii, na matunda inaonekana. Familia zilikuwa zimeanza kurudi, vijana wamerudi nyumbani, wameoga, wamekuwa wasafi, watoto wameanza kupatikana, watu wamerudi kwa kazi, watu wamerudi kuchuna chai, watu wamerudi kwa kahawa. Ningeomba tu wale maofisa wetu tuko nao kwa serikali, hata kama hampendi Rigathi Gachagua, hii kazi alifanya ya pombe kwa sababu ilifaulu, tafadhali msiharibu, wacheni tu hiyo kazi iendelee, ndio watoto wetu wakue watu ya maana hapo mbeleni, kwa sababu ndio kesho yetu. Na hao vijana walikuwa wanakunywa hii pombe haramu, they are the most productive section of society. Sasa.